Kama mnavyojua, serikali yetu imeagiza kila halmashauri, moja ya malengo yake makubwa baada ya usalama wa wananchi wake ni kuwaletea wananchi maendeleo. Manake fedha wanazozikusanya katika sehemu ya ile mapato wanatakiwa walete kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi. Kwa hii ni mojawapo ya hiyo miradi ya maendeleo ambayo fedha inatoka jiji kwa maelekezo ya rais wetu ambaye anataka fedha ziende kwa kuwahudumia wananchi. Ndio maana naye tunampongeza, japo ni wajibu wake, lakini ametimiza wajibu. Maana wakati fulani huwa ni shida hata kutimiza wajibu ambao tunatakiwa tufanye.
Fedha za mradi wa kumalizia ujenzi wa matundu 10 ya vyoo ni shilingi milioni 18 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri, na fedha hizi ziliingizwa katika akaunti ya shule ya Mwamanyika yenye namba 50 50 37 00 113.
Tuko na engineer jamani. Tuko na engineer.
Fedha hizi ziliingia tarehe 5 mwezi wa 7 2024 kutoka mapato ya ndani, na taratibu za kukiri fedha hizi zilifanyika kikamilifu.
Nikakague alafu niambie.
Utekelezaji wa mradi. Mradi huu wa matundu 10 ya vyoo ulianza kutekelezwa rasmi mara baada ya kupata taarifa ya fedha za mradi, ikiwa ni pamoja na barua ya maelekezo ya mradi, kisha kuwasilisha kwa wahandisi kwa maelezo zaidi ya namna ya kutekeleza mradi na kupatiwa BOQ na ramani na matundu ya vyoo. Ujenzi rasmi ulianza tarehe 8 mwezi wa 10 2024 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025. Mradi umetekelezwa vizuri. Mradi unasaidia watoto wetu kujisaidia katika mazingira bora kabisa. Kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Mradi huu pia unapunguza msongamano wa wanafunzi vyooni. Viongozi wa mtaa, kata na mheshimiwa diwani walitoa ushirikiano wa kutosha. Changamoto. Shule hii haina maji ya bomba, yani kutoka DUWASA, kwa matumizi ya huduma mbalimbali ikiwemo vyooni. Changamoto za mfumo wa NeST wakati wa mradi unaanza au katika kutekeleza mradi. Uhaba wa vyumba vya madarasa ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo. Uchelewaji wa vifaa kutoka kwa wazabuni baada ya kushinda zabuni zile kwenye mfumo wa NeST. Hitimisho, tunashukuru serikali ya awamu ya 6 inayoendeshwa na kusimamiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule, Mheshimiwa Mbunge wa Jiji la Dodoma Anthony Mavunde, kwa wilaya, ofisi ya mkurugenzi.
Kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yana mtandao yaweze kupata maji including eneo hili, lakini pia na zile nyumba nyingine za upande wa TBA kule, lakini nakuja kuunganisha ile eneo lote la Mahomanyika. Kwa mradi wote kwa ujumla ulikuwa na shilingi bilioni 10.6. Lakini tumeanza na phase ya kwanza ambayo ni kwa ajili ya kuongeza mabomba makubwa kupeleka mpaka Kisasa, Mwangaza, lakini kwenda mpaka area CD mpaka Mpamaa, lakini pia na distribution network ya eneo la Nzuguni ambalo lote halijawa na mtandao. Kwa hiyo hiyo ndio iko kwenye imeenda kwa IG kwa ajili ya vetting hiyo ya 10.5.8. Tumeanza na phase ya kwanza, lakini phase ya pili ndio itapeleka upande wa kwenda Ihumwa. Kwa hiyo kwa maana eneo hili tayari lina mradi wake kwa ajili ya kuona namna ya kuweza kuhudumia na kuweka mtandao wa kutosha katika eneo hili. Lakini sasa kwa maana ya maelekezo haya kwamba tuone namna gani vyoo vinaweza kuanza kutumika, nitatuma timu ya wataalamu tuone kufanya nini kwa haraka haraka wakati huu mradi mwingine unaendelea.